Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ukisikia mji umebana, leo pia ni moja kati ya siku ambazo ni za tofauti sana na zile siku ambazo umezizoea. Leo niko na Tolo Pro, moja kati ya madirectors wazuri sana kwa hapa kwetu, na kwenda kupiga naye mastori kutokana na wale ambao anaishi nao kwenye exclusive siku ya leo, na ni issue gani ambayo imemfanya tumuone na watoto wazuri kama hawa ambao tunaongea nao. Nikianza na ambaye yuko upande wake wa kulia, dadangu ni aje?
Poa.
Mzima?
Mzima?
Mbona umepoa?
Nipo.
Jina nani?
Sifa.
Sifa. Sifa, leo tumekuona na Tolo. Labda wewe ni mtu gani upande wa Tolo?
Ya kwanza Tolo nikisema ni kakaangu. Ya. Tena ni mtu ambaye tunaheshimiana. Tena ni rafiki yangu, kama hivyo.
Kabisa.
Ya.
Yes, labda ni issue gani ambayo labda imekukutanisha na Tolo na ambayo mnaendelea kuifanya hadi kufikia time hii hapa?
Ya, issue na Tolo ni nyingi na tunaendelea kufanya issue nyingi mimi na Tolo. Lakini kwa leo tuna issue ya kupromote kadi, na sio kwamba ni kadi, tunakuwa tuna promote tiketi ambayo tuna sherehe yetu mwezi huu tarehe 25. Ya.
Ni sherehe ambayo inaenda kwa title gani labda? Jina la sherehe inaenda kwa title gani?
Jina la sherehe lenyewe linaenda kwa Monaco Party. Ya. Na tiketi zetu zenyewe mnaziona watazamaji, ziko vizuri. Ya. Na zimeenda kwa muundo wa nini, wa dola kama unavyoziona.
Dola 5.
Ya.
Na hela?
Kawaida bro.
Kwa wale ambao labda wanahitaji wawajibike pamoja nanyi kwenye sherehe na nini, tungetamani kupata maelekezo zaidi kutoka kwako pia, haijalishi tutaongea na Tolo Pro.
Ya, watakaohitaji kadi, mimi naitwa Sifa. Naishi H ya 3 2 kwa 14 ndo nyumbani. Ya.
Sifa ni promoter pia?
Hamna, mimi ndo mwenye sherehe, ndo maana nazidi kupromote na niko na director wangu Tolo hapa kama mnavyomjua, ya ni director mzuri kati ya madirector wazuri hapa kambini. Ya. Kwa hiyo ukitaka kadi unaweza ukamfuata hata Tolo, atakupa maelekezo.
Lakini
Na sio kadi ni yani ni tiketi zile za kuingilia. Ukileta pesa yako unapewa tiketi.
ndio kawaida hiyo dola 5.
Kawaida ni 15,000, VIP 25,000, kapo ya VIP 50,000. Ya.
Ara.
Ra.
Ni aje?
God ana bless bro. Sana mwanangu.
Yes, labda tungetamani uweze kufafanua kwa kikubwa zaidi kutokana na issue ambayo inaendelea pia.
Oya, ongea na Frank hapa. Ni kwamba sisi tuna promote tiketi, na kwa mimi kwanza niseme kwamba hii sio ya kukosa mwanangu. Hii sio ya kukosa. Ni heri ukose zote ila sio hii hapa. Ni sasa ni kwamba ulianza mechi mwanzo hadi siku ya final usifike. Haiwezekani. Ni kwamba hii hapa sio ya kukosa mwanangu. Nafikiri nimekuwa mmoja wapo wa kuipromote hii tiketi kwamba itafanyika ni tarehe 25 za mwezi wa 5 2025, sawa. Kwa hiyo ningeomba watu tusupport kwa sababu hichi ni kitu kikubwa tunachokwenda kukiandaa, na kila mmoja ambaye hana macho, ana akili, anapenda thamani ya masherehe, basi ningeomba wote wakaribia, kwa sababu hili ni swala ambalo tunatengeneza, swala kubwa. Mimi mwenyewe siwezi nikakosa. Mimi mwenyewe binafsi kamera naweka ndani, nachukua suti naweka mwilini huko huko. Nafikiri ni sherehe ambayo itakuwa ni kubwa sana, naomba kila mmoja aweze kusogea kuchukua kadi yake ili mambo yaweze kuenda sawa. Yes.
Ambaye anapatikana upande wako wa kushoto kule anaitwa nani?
Labda mimi sitozungumza, labda ajitambulishe peke yake. Sije nikajikwaa kwenye kuzungumza nikamkosea. Yes. Yeah.
Dadangu jina nani eti?
Winnie.
Nani?
Winnie.
Winnie. Da, wewe ni hatari sana, lakini pia muonekano wako na mambo mengi sana watu wanaangalia na nini wanajiuliza, je, Tolo kwa nini watoto wazuri tunamwona Sifa, tunamwona Winnie, kwa nini wao wawili tofauti na mademu wengine?
Hawa kwanza ni ndugu, kuna mkubwa kuna mdogo. Mimi sikusema watu nimechukua mademu sina huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Wote tuko pamoja tunashirikiana kwenye kuisambaza. Walinipigia simu bwana, akaniambia tunahitaji msaada wako, mchango wako kwenye kufanya kitu chetu kile mbali. Nikasema sawa, mimi mwenyewe kwanza nitakuwepo. Kwa ningeomba kila mmoja ananiheshimu, shabiki yangu na kila mmoja ananipenda mimi akaribia kuchukua hichi kitu. Mimi siwezi kumwangusha. Mimi sinaga show mbaya. Sinaga show mbovu bro. Kwa hiyo hichi lazima tuwepo na mimi ukiona mimi nimechukua kitu chako nikakishika mimi, ina maana kwamba ninajua kuna uhakika kinachoendelea. Kwa nakachokuomba kila mmoja aweze kusogea, tuweze kuwapushia vijana wetu. Yeah.
Labda mmeandaa vitu gani vya tofauti na sherehe zingine ambazo tumezizoea kwa hapa kwetu?
Kwanza mimi ni mzoefu wa masherehe. Tunajua sisi tunazoea kukienda kwenye sherehe kuna pombe. Ukinywa pombe basi hivi. Bro, pale pale kwanza unaingia unapokelewa na watu sasa. Watu wananukia ile mbaya. Unaenda unawekwa kwa nafasi yako. Sasa shoti ya kwanza inaanza.
Watu wanataka kabla watu hawajaanza kunywa, sio yeye makelele, watu wanataka kwanza wapashe tumbo na nini nini fresh. Ukishajipasha mle ndani basi ndio vinywaji vinakuja. Na mambo mengine tuliyoandaa mtaenda kuona huko. Mimi sitaki kuzungumza kila kitu hapa, kwa kila mmoja aweze kusogea ili aweze kujishindia yeye hivyo mwanangu.
Kwenye Monaco pia ni wewe ni moja kati ya wanamemba.
Of course mimi pia nimo, kwa sababu ukishapewa nafasi ya kuendelea kusambaza, maana moja kwa moja wanakuconnect na watu wengine walikuwepo pale. Na mimi pia tayari nimeconnect pale, nimekuwa mmoja wao pia. Yes.
Yeah, pia tunavyowaona na jinsi mnavyoonekana mtaani kigawa kadi na nini, watu wanavyowaona watu wawili ambao wamekaa mmoja upande mwingine upande wa pili. Dada Tolo vipi? Mbona mambo mengi, vitu vya tofauti ambavyo hatujawahi kuvizoea na nini? Huoni kama inaweza kuleta shida hiyo upande wa shemeji?
Hapana, hapana. Sasa mimi mke wangu mwenyewe ni mtu ambaye namweka wazi kila siku. Yeye ananijua, anajua mimi ni mtu aina gani. Uzuri ni kwamba sijatoka nyumbani sijamwachia chakula. Unajua mwanamke anaanzaga kupaniki. Umetoka hujajua ameamkaje, hujamsalimia, hujajua atakula nini. Wewe kama mwanaume unaondoka tu eleweki eleweki, unakuja usiku. Sasa ndio changamoto. Lakini mimi mke wangu siwezi kuondoka, lazima nimwambie naenda sehemu fulani na nini. Yes, even
Labda dada Winnie, kwa upande wako hiyo redio imechukua shilingi ngapi? Mbona redio kali?
Hii hapa ni 350,000.
300,000. Alafu natamba nayo tu umepoa Kinyamwezi.
Yeah.
Hatari sana. Umejiandaaje kuhusiana na issue ya sherehe na nini?
Ah, nimejiandaa vizuri sana.
Okay.
Haya.
Kabisa ni. Okay, ndo mara ngapi hivi unagawa kadi na Tolo au na dada yako kitu kama na hichi?
Mara tatu.
Yes. Kitu gani ambacho ungetamani kuwahimiza wale ambao labda wanaweza kujihisi kinyonge kwenye kufika kwenye sherehe?
Nataka tu waje wajionee wenyewe.
Kabisa.
Tuseleleke pamoja nini.
Vibe kubwa.
Haya, ndio ya kutosha. Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wenu, lakini pia ningetamani Tolo aweze kudondosha neno lako la mwisho before tufunge kipindi chetu labda.
kwamba ni mimi nitazungumzia sana masuala ya sherehe, kwamba tunahitajika tuje kwenye kuisupport sherehe na tuwepo, sio ombi hili inatakiwa lazima kila mmoja wapo anatakiwa awepo. Bei yetu sio kubwa, ni 15,000 tu ndugu yangu. Unaheshimiwa ndugu yangu, yani katika sherehe ambazo zitakuwa za kitofautini, hii sidhani kama inaweza ikawa ya ngapi, lakini mimi nadhani ikawa kwenye ya kwanza kwa sababu
Labda watu wakastuka na hiyo dala.
no yeah, hii imeenda kidaladala, ina maana kwamba ni namna gani? Ya, nafikiri hii ni dala 5. Sawa, dala 5, lakini sherehe yetu imeenda kama hivyo. Ningeomba watu waje tusupport ndugu zangu. Lakini pia Jumatatu tutakuwa location na Nyagomani kwa niaba ya video yake. Kwa hiyo pia ningeomba watambue kwamba kwenye sherehe hii baada ya video ya Nyagomani, Nyagomani pia tutakuwa naye wapi? Na nyimbo yake mpya ataperform wapi? Basi haiombi watu wakose. Wawepo. Wawepo, hii sio ya kukosa. Wasanii wote unawajua wewe, akina Follow, akina Friends, akina Wizgenge, akina nani. Mimi wale nawaleta ni ndugu zangu, tutakuwa wote na kila mmoja ashachukua kadi yake. Wewe unakosaje kuchukua kadi?
Mwisho lini?
Nafikiri tumewapa watu siku tatu tu mbele, zimebaki siku tatu. Maana kadi za mwisho ni hizi hapa. Siku tatu tu basi, unahitajika kuchukua kadi yako. Ukienda siku ya 4, basi bajeti yako itakuwa imeisha. Wale watakaopatikana ni watu tunaishia hapo hapo. Yeah.
Dudu.
Asante sana mwanangu.
Sasa mtazamaji wa Alobo, nahisi umefaidi vitu vingi sana kuhusiana na Monaco Party ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 5. Nahisi mahali ametaja Tolo ambaye ni moja kati ya watu ambao wanashirikiana na dada zetu ambaye ni Winnie pamoja na Thifa kwenye issue zima ya kugawa kadi. Mimi naitwa HBOG, behind the camera nilikuwa na Chaupole. Asante sana kwa muda wako. Dondosha comment kutokana na kile ambacho tulichokizungumza, utakuwa umetisha sana. Ciao.
Biguru eh? Yaani bira. Amina mwanangu, vipi hali? Inakuwaje mwanangu? Ah, wauni. Inakuwaje mzee? Nakubali mwanangu, nakubali mwanangu. Harakati mwanangu. Ra! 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 Sawa mwanangu, sasa inakuwaje babu? Ah. Mwanangu hapa mwanangu kuna hizi kadi hapa. Hii inaitwa Monaco Party, sawa?
Na nini?
Hii kuna party inaandaliwa mwanangu tarehe 25, sawa? Ningeomba msupport. Nyinyi wote ni familia yangu, nyinyi wote.
Dada atanilipia.
Sawa?
Dada yangu atanilipia.
Sasa huwezi kulipia sababu huyu yuko nyuma yangu.
Sister.
Unasikia? Mwanangu wewe ni shobi, huwezi kukosa hii kadi.
Ila hii kadi inatoka kwa sheria moja, ukichukua hii kadi
Blaza, unakujaga kutupatia dala blaza, dala hii.
wewe lazima uchukue dala.
Blaza.
Hebu naomba mnisikilize sasa, naomba mnisikilize. Tutulie basi. Mwangu nyinyi ni watu wazito.
Familia.
Familia sio mbaya. Alafu Ijumatatu tuna video ya Nyagomana, nafikiri washawaambia.
Kizazi.
Sijui kama washawaambia.
Bado.
Wanawaambia kwa hiyo mjiandae. Sasa kwa nitakachowaambia hivi ni vya
Ni vya nani?
Tunajiandaa na nini?
mshikaji hapa.
Ah, alikuwa vile vya Nyagomani.
Kwa nitakachoomba msupport mwanangu kama tunavyosupport.
Nilijua na mshikaji ndo kwa maana uko naye hapa.
Sijali.
Hii mnalipia shilingi 15,000 tu. Ila ubani kwamba ina kila 15,000 inalipa kwenye kichwa cha mtu mmoja. Shobi mwanangu, hii sio sherehe ya msanii wala nini. Hii ni sherehe ya dada yetu, tunamsupport.
Mimi ningependa unipe couple, yani nije na watu wawili, yani unipe ile ticket ambayo inahusu watu hao.
Hii moja unaweza kulipia 30,000 mkaja wawili.
Basi nige hiyo moja.
Lakini sasa hii nikiacha lazima itoe hela, haibaki bure kwa sababu hii ndio kiingilio. Hii ndio kiingilio mwanangu. Kwa hiyo nikiacha hii hapa lazima hela itoke.
Basi poa, hamna shida. Kama ndio hii hapa. Ni sherehe ya nini kwa mimi sijaelewa.
Dada hapa kuelewesha peke yako. Mimi siwezi kuongea mambo mengi.
Basi break.
Hebu mueleweshe ni kadi ya nini?
Sherehe ni ya Monaco party, ni party tu ya watu wataenda kuenjoy, kucelebrate fresh.